Jeshi la Polisi mkoani Mbeya limewashikilia watuhumiwa 23 wa uhalifu, wakiwemo wanne wanaodaiwa kutumia majina ya viongozi wa serikali na watu maarufu kutapeli na wizi wa mitandao. Kamanda wa Polisi mkoa wa Mbeya, Benjamin Kuzaga, amesema katika msako walioufanya kwa siku 7 wamenasa watuhumiwa hao kwa makosa mbalimbali ikiwemo wizi wa vyombo vya moto kama magari na pikipiki. Amesema kati ya hao 23 waliokamata, wanne ambao ni wakazi wa mji mdogo wa Mbalizi walitumia majina ya Jokate Mwegelo, Mkuu wa Wilaya ya Temeke, na Faustina Charles 'Nandy' kutapeli watu wakiwaahidi ajira Jeshi la Polisi na JKT.
Kwa wakati tofauti wakiwatapeli wananchi na kuwaibia kwa kupitia kurasa za mitandao ya kijamii, yani Facebook, kwa kutengeneza machapisho ya uongo kwa madai kuwa wanatoa mikopo kwa gharama nafuu na kuwa wanatoa ajira kwa kutumia majina na picha za watu maarufu. Kati ya hao watu ni Nandy, Jokate Mwegelo na viongozi wengine wa serikali wa ngazi mbalimbali zilizoko juu. Kwa hiyo watuhumiwa hawa wamekuwa wakifanya hivyo na kuwaibia watu kwa kutumia jumbe fupi za maneno kwamba nafasi za kazi za JKT, kama una watoto wako wasiliana nasi. Pia ujumbe mwingine ulikuwa unasomeka, tuma pesa kwenye namba hii, na jumbe kama hizo ambazo tumeweza kuzipata katika simu zao ambazo tumezipata. Kwa hiyo watuhumiwa wamepekuliwa katika upekuzi, tumeweza kuwakuta na vitu mbalimbali. Tumekuta na laini za mitandao mbalimbali 36 zenye majina na wamiliki watu tofauti, lakini pia tumepata simu za mkononi 7 za aina mbalimbali wanazotumia katika kutapeli, na vile vile tumepata nyaraka mbalimbali ambazo wanazo na wanaziandaa. Pia tumepata picha mbalimbali na machapisho mbalimbali ambayo wanayaandaa. Kwa hiyo tuhumiwa, upelelezi unakamilishwa. Baada ya hapo watafikishwa mahakamani kwa ajili ya kuendelea na taratibu zingine za kimahakama. Lakini pia kuna watuhumiwa ambao tumewakamata wanaojihusisha na wizi wa magari. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya hivi karibuni limeweza kuendesha operesheni na misako katika maeneo mbalimbali ya mkoa huu wa Mbeya dhidi ya uhalifu huu wa wizi wa magari. Na katika operesheni hiyo, misako hii imeweza kuzaa matunda na tumefanikiwa kukamata magari yapatayo 6, na watuhumiwa waliokamatwa ni pamoja na Yusuf Omar Ramadhani, huyu ana umri wa miaka 26, ni mkazi wa Forest jijini Mbeya. Mtu wa pili ni Shuku Joseph Nyema, huyu ana umri wa miaka 23, ni mkazi wa Songea mkoa wa Ruvuma. Na watatu ni Abu Noel Rutagaramara, huyu ana umri wa miaka 26, ni mkazi wa Itezi jijini Mbeya. Magari yaliyoibiwa na kupatikana ni T 795 DEX aina ya Prado, T 841 DYD Toyota Passo rangi nyekundu, T 786 DLD Toyota IST, T 649 DMH Toyota IST, Toyota IST isiyo na namba za usajili na Toyota Spacio isiyo na namba za usajili. Kwa sababu bado zina rangi ambazo zimekwisha watu wamesha.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.